Unanisikiliza saa hii na kunitazama katika chaneli hii. Ni swali dogo tu, ni swali dogo tu kwa watawala na wenye mamlaka au na CCM kiujumla, ya kwamba je, hujui neno hili tangu zamani? Yaani enyi wenye mamlaka, hamlijui hili neno tangu zamani? Enyi CCM, hamlijui neno hili tangu zamani? Nitaenda kulisoma neno lenyewe ni lipi hilo ambalo nasema hamlijui hili neno tangu zamani. Linapatikana kwenye kitabu cha Ayubu 20 kianzia ule mstari wa 4, mstari wa 4 mpaka wa 7. Kama unaweza ukatangulia kusoma kwa muda wako, unaweza ukatangulia kusoma hapo Ayubu 20 mstari wa 4, mstari wa 4 mpaka wa 7. Kitu ambacho ninauliza, je, hamlijui neno hili tangu zamani, ya kwamba yaliyoandikwa hapa ndivyo yalivyo, ya kwamba kilichosemwa hapa ndivyo kilivyo? Hamuelewi tangu zamani? Hamuelewi nyinyi? Kwa sababu niende tu kusoma, mtu wa Mungu, moja kwa moja mstari Ayubu 20 ule mstari wa 4 inasema, je, haujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya misingi juu ya nchi? Sasa tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi. 5, ya kuwa shangwe ya waovu ni ya muda kidogo na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja. Enyi wenye mamlaka, hamjui haya maneno tangu zamani? Nyinyi hamyajui tangu zamani, hamuelewi kwamba shangwe ya waovu ni ya muda kidogo na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja? Hamuelewi? Wenye mamlaka ambao kazi yenu ni kutesa watu, ni kuumiza watu, hamujui ya kwamba furaha yenu mnayoipata hiyo mnayoona kwa kutesa watu, kwa kuumiza watu, hiyo furaha yenu ni ya muda mchache tu, ni ya dakika moja, na shangwe yenu kusherekea na familia zenu kwamba ni kwa dakika moja, kwa sababu mnachokifanya kusherekea na familia zenu kwa kula vitu ambavyo vinatesa watu wengi, wanateseka, mnatesa wengi kwa ajili ya kulea familia zenu. Hamjui kwamba hiyo fulani ya dakika moja ni ya muda mfupi tu. Nitakupa mifano kwamba kuna mfano ulio hai kwamba yuko mama ambaye yeye ni mjane, yuko peke yake, alihukumiwa miaka 22 jela kwa kukutwa na vipande vya nyama ya swala, vipande 12 vya nyama ya swala amekutwa navyo, kwa mujibu wa maelezo ya ndugu wa yule mama ni kwamba yule mtu alipewa tu vile vipande na mtu kwamba hebu nihifadhie hapa, niangalizie kwa muda mfupi na kuja sasa hivi. Lakini watu wakaja wakamkuta navyo yule mama, akahukumiwa navyo miaka 12, miaka 22 gerezani. Yule mama ukianza kuangalia ni mtu ambaye hata kushika bunduki kwamba atalenga sidhani. Sasa hamjui haya maneno yaliyoandikwa kwamba furaha ya waovu ni ya muda mfupi sana, ni ya dakika moja, na shangwe ya wapotovu ni ya muda mfupi sana. Hilo neno hamlijui wenye mamlaka, nyinyi mnaoiongoza nchi na kuitawala nchi. Hivi unafikiri majuto na mateso anayopitia huyu mama, kilio alichonacho huyu mama ni cha namna gani? Ni cha namna ipi? Mtu wa Mungu, tunakuambia ya kwamba furaha ya wapotovu, shangwe ya waovu ni ya dakika moja. Shangwe yoyote wanayoweza kushangweka waovu, waliofanya mabaya, wanaotenda mabaya, ni ya dakika moja.
Kifo
Hata kama wataona itapita miaka mingi, lakini wajue ni ya dakika moja. Neno Biblia inasema ni ya dakika moja.
Mwaminifu
Na furaha ya wapotovu,
wapende
furaha wanayofurahia wanao wapotovu ni ya dakika moja.
wala
Sasa chochote wanachoweza kufanya, wajue tu kabisa kwamba kinaleta majuto kwenye maisha yao.
kifo chake Mwaminifu
Watu wanateswa, watu wanateseka, wao wanafurahia na familia zao. Viongozi wa nchi hii, mtu amekutwa na vipande 12 vya nyama ya swala, anawekwa jela miaka yote hiyo, wakati wao wanagawana hii nchi vipande vipande na kutuambia wawekezaji na kutuambia inawekezwa, tunawekezwa. Kumbe wanagawana mambuga, wao wanagawana mambuga, lakini mtu kuchukua kaswala tu, mtu kanyama ya swala tu ambayo ni mboga ile ilitakiwa kuliwa tu, ilitakiwa kuliwa na ilikuwa haki kuliwa, anawekwa jela miaka 20 na yote hiyo. Wanasema amevunja sheria, unavunja sheria, ila wao kugawana manchi, kugawana hii nchi, we kata limbuga hili la kwako, huyu kata limbuga hili la kwako, hii Ngorongoro ya nani, sijui nini ya nani, tunampa nani, tunampa nani. Wao ni hivi tu. Sasa hamjui ya kwamba furaha yenu ni ya dakika moja na shangwe yenu ni ya dakika moja. Niendelee hapo kusomea. Anasema mstari wa 6, anasema ujapopanda ukuu wako mpaka mbinguni na kichwa chake kufikiria mawinguni. Anasema hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake. Anasema ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe, na hao waliomuona watasema yuko wapi? Uwe waziri, uwe kiongozi wa aina yoyote, unayegawana rasilimali za watu wengi kwa ajili ya kujimilikisha nyinyi wachache, alafu wengi wenye rasilimali wahusika wanapojaribu, hata mtu ameenda aloe tu kambale mmoja mtoni, anakuta na magemu hao hapa, TANAPA hao hapa, atalazimishwa kula mbichi, atalazimishwa kuteswa, atateswa kwa namna zote. Alafu wanaolindwa ambao nyinyi mnaitwa wenye nchi, kwa mambo mnayoyafanya nyinyi mnapigiwa na makofi, mnalindwa na mitutu ya bunduki. Tunawaambia kwamba furaha ya hayo mnayoyafanya ni ya dakika moja, shangwe ni ya dakika moja. Hata ukuu wenu ujapopanda kufikiria mawingu, lakini Biblia inasema mutaangamia kama mavi yenu wenyewe, pamoja na watoto wenu, pamoja na familia zenu, pamoja na nyumba zenu, mutaangamia kama mavi yenu wenyewe. Leo hii Mbarikiwa yuko jela, yuko jela Mbarikiwa yupo jela, amepiga kelele za kuuawa kwa mtoto wake ambaye ametuhumiwa kwamba ameshiriki kwa namna moja au nyingine. Alitakiwa yule mtu aojiwe, alitakiwa yule mtu aojiwe. Yule mtu ameenda kupewa cheo tena kingine kwamba umefanya kazi nzuri hapa, tunakutoa hapa, wewe unastahili kwenda kuwa balozi tena mahali pengine, unastahili kuwa balozi mahali pengine ili uendeleze haya uliyoyafanya. Watu wa Mungu, tunasema kwamba enyi watawala, enyi CCM, enyi watu mlioko madarakani, Hamjui haya maneno, hamyaelewi haya maneno ya kwamba hiyo furaha ni ya dakika moja. Hamyajui, hamyajui haya nyie, ya kwamba watu wanalia hii nchi wanateseka. Hamyajui nyie. Wale wanaoteseka mnawakamata, mnawafunga, mnawatesa, mnawabambikiza makesi ya namna mbalimbali, namna nyingi, yani mtu asiongee hivi. Nyie hamjui ya kwamba furaha yenu ni ya muda kitambo na shangwe yenu ni ya dakika moja? Hamjui ya kwamba hata ukuu wenu japo panda kuyafikiria mawingu? Hamjui ya kwamba Biblia inasema kwamba mtaangamia kama mavi yenu wenyewe? Hamjui haya maneno? Hamyaelewi? Au kwa sababu ni kama yanachelewa kutokea, ni kama yanachelewa, kama hivi Mbarikiwa alivyofungwa, haya maneno ni kama mmeshinda, hayatatimia, mmeshinda. Zilikuwa ni kelele za chura, zilikuwa ni kelele, kelele zote alizokuwa anapiga Mbarikiwa zilikuwa ni za chura. Hamyajui haya? Wenye mamlaka hamyaelewi haya? Watawala hamyajui haya? Hamyaelewi haya? Mnajiita chama kinachoongoza dola, chama ambacho kinapendwa. Mi na imani kabisa kwamba kwa vilio vya wananchi, karibu kila kitu mnachokifanya mnalazimisha. Kila kitu mnachokifanya mnalazimisha, kwa sababu majeshi yote yenu, mahakama zote zenu, bunge lenu, kila mnachokifanya mnalazimisha. Hamjui kwamba ukuu wenu hata ungeafikiria mawingu, lakini kuna wakati utaanguka, kuna wakati mtaporomoka na kuanguka vibaya, kuanguka vibaya.
Hatujawahi kuona msaada mwingine.
Moja ya jambo ambalo mnatakiwa mjue ya kwamba mtaanguka na muko mbioni kuanguka, muko mbioni kuanguka. Maandamano yaliyofanyika, maandamano yaliyofanywa na Chadema yale maandamano, kwanza hata nisitumie Chadema, niseme yaliyofanywa na wananchi, kwa sababu yale maandamano ni kero zile, yale waliokushiriki kwenye maandamano na mabango yote yale, zile ni kero za wananchi ambazo wanakerwa na nyinyi mlioko madarakani, na nyinyi mnaojiita chama tawala, na nyinyi mnaojiita mnaongoza dola.
Tulikuwa tunaamini
Jueni ya kwamba mtaanguka na mpo karibu kuanguka, kwa sababu hampo kwa ajili ya kuzisikiliza kero. Mbunge akichaguliwa tu huku chini, mbunge akichaguliwa tu huku chini, akichaguliwa tu, akienda kule haendi kuwakilisha wananchi tena, anaenda kuwakilisha anayojua yeye, mawazo yake na fikra zake. Lakini huku chini watu wanabaki na vilio vile vile, wanabinafsisha maeneo ambayo unakuta yalikuwa ni maeneo ya watu kuishi tangu zamani. Wanasema ni maeneo ambayo hapa tumeona ni kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa. Watu wa Mungu, hatuijui vizuri hiyo sheria, hata kama kutufunga mtatufunga sana, hatujasomea sheria na hatuijui hiyo sheria, lakini utu na ubinadamu ulitakiwa kuwa mbele kuliko hicho mnachokiita sheria, kwa sababu kuna vitu vingine ni kuona hiki kilikuwa kiwe hivi, hapa palikuwa pawe hivi. Watu wa Mungu, haya maneno hamjui, hamyajui nyinyi, na mjue kama kuanguka mtaanguka, mtaanguka. Zile kelele, yale maandamano yalikuwa yanaonyesha ni kiasi gani kwamba mmekuwa kero, mmekuwa kero. Bado tu hamjafika tuliko. Mkifika tuliko na sisi tutaweka mabango yetu. Yaani yakifika maandamano tuliko, na sisi tutasimama na mabango yetu. Moja ya dai letu tunalolitaka, tunalolidai, Tunaomba muachieni Mbarikiwa Mwakipesile atolewe jela, kwa sababu hana kosa, hana hatia.
Hata sasa.
Hilo ni bango, ni moja ya bango ambalo nahisi halitakosekana,
Kwake
halitakosekana. Kumbuka, hamyajui haya kwamba yameandikwa, ukuu wenu ujapopanda kuyafikiria mawingu, ila bado mtaporomoka, mtaanguka tu, mtaanguka tu. Mjitukuze au kutukuzwa mnavyoweza kutukuzwa, mtaanguka tu.